Okay, haya, namna hiyo mtazamaji pamoja na wewe msikilizaji, habari ya kwako, habari za wakati huu. Ni siku nyingine, wasaa mwingine mzuri kabisa ambapo nakukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha Ushuhuda. Hiki ni kipindi ambacho huwa tunakuletea shuhuda mbalimbali, watu mbalimbali ambao wameweza kupitia katika mapito mbalimbali, tunasikia simulizi zao na jinsi ambavyo waliweza kumpokea Yesu, lakini na mapito yao mbalimbali kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Leo pia ni siku nyingine ambayo tumefika hapa katika eneo la Kigoma, hapa maeneo ya Kasulu, wilayani Kasulu mkoani Kigoma, na tumepata taarifa kuna ushuhuda mkubwa sana wa ndugu yetu kama unavyomuona hapa. Tutakuja kuzungumza naye mengi sana kuhusiana na ushuhuda huu, na ukae hapo hapo kwa sababu naamini yako mengi ambayo utakwenda kuyasikia, mengi ambayo utakwenda kujifunza kupitia ushuhuda huu ambao utausikia leo. Nikukaribishe sana. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto mwalimu. Nikukaribishe sana, na kama unavyomuona mgeni wangu ndo huyu hapa ambaye tuko naye katika siku ya leo. Nimeweza kumtembelea nyumbani kwake hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Ni nzuri, karibu sana.
Asante.
Amina.
Aha, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ushuhuda.
Asante sana.
Basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu kabla ya kusonga mbele zaidi.
Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa pendo lako mtakatifu, Mungu wa Israeli. Asante kwa kutujalia uzima, lakini pia asante kwa neema ya kuifikia siku ya leo. Asante pia kwa ajili ya mgeni wetu ambaye umemleta mahali hapa katika wilaya ya Kasulu. Asante kwa kumtunza katika safari yake, ametokea mbali Tabora mpaka kufikia hapa. Umeutunza uhai wake, umemkamata Bwana Yesu, hatimaye amefika Kasulu. Tunakusihi Mfalme wa Amani, tunapoanza kipindi hiki, anza pamoja nasi, furiza pamoja nasi na kisha umalize pamoja nasi. Na ushuhuda huu na kila kitu kitakachofanyika mahali hapa kikupe sifa na utukufu wewe, na kupitia ushuhuda huu watu wengi wakakuone, wakaokolewe. Ninaomba Mungu utende miujiza na maajabu kupitia ushuhuda huu, ukaupe nguvu na upako na uvuvio wa Roho Mtakatifu, kila atakayeusikia akapokee wokovu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Uanze kwa kujitambulisha jina, na tukishafahamu jina lako basi moja kwa moja tutakwenda katika ushuhuda wako na mapito ambayo umeweza kupitia na kwa ujumla kuhusu ushuhuda. Nami kama nitakuwa na maswali basi nitaweza kukuuliza. Karibu sana.
Amina. Kwa majina naitwa Genoveva Charles Ntumo. Nimeolewa, ni mama wa mume, nimeolewa na mume mmoja, lakini pia ni mama wa watoto watatu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amina.
Haya, tupate ushuhuda wako, historia yako kabla ya wokovu na masuala mengine ambayo hatuyafahamu kuhusu wewe. Karibu sana.
Kabla ya wokovu, mimi nimekuwa mganga wa kienyeji kwa muda wa miaka 8. Na katika uganga wa kienyeji nimefanya kazi hiyo kwa mateso makali sana. Kabla ya kuanza uganga wa kienyeji nilishikwa na ugonjwa ambao nilitibiwa kwenye mahospitali kwa muda mrefu sana bila kuona ugonjwa, tatizo linalonisumbua ni tatizo gani. Lakini kule hospitali walikuwa wakinipima, ninaenda niko na hali mbaya sana, lakini kila wanaponichunguza na kuchukua vipimo hawaoni ugonjwa. Ile hali ikanipelekea kwa muda wa miaka 3 nikiwa ni mdhaifu, siwezi kazi yoyote. Mume wangu ndiye alikuwa anahudumia familia, anaenda kutafuta riziki, anarudi kupikia watoto, anachota maji, anaosha vyombo, anapika, mimi nikiwa ni dhaifu. Hali hiyo ikapelekea siku moja mume wangu akiwa huko mjini kwenye shughuli zake akakutana na rafiki yake mmoja, akamwambia, mimi mke wangu anaumwa sana na tumeshahangaika kwa muda mrefu imeshindikana. Yule rafiki yake alikuwa yeye mwenyewe ni mganga wa kienyeji, akamwambia, huyo mke wako anaweza akawa amechezewa, baadaye umlete kwenye kilinge changu. Basi akawa amenichukua akanipeleka. Alivyonipeleka pale kwenye kilinge cha yule kijana akatupigia ramli, na baada ya ramli kaonekana mimi nimerogwa, basi nianze matibabu. Nilivyoanza matibabu, nikiwa kwenye matibabu alinichemshia dawa tunaita mvuke au nyungu. Nikiwa nimeinamia kwenye ule mvuke, nimefunikwa na shuka ndani ya kile chungu. Basi kuna Vitu vilipanda kwenye mwili wangu vikaanza kuzungumza kwamba sisi tumetumwa ili tumuue huyu mama kwa sababu anajidai, analinga sana. Kitu ambacho kilinishangaza sana, ninalinga na ninajidai nina nini? Maana maisha yangu yalikuwa ni magumu sana, kula kwangu mpaka niende kwenye vibarua, nifanye kazi, nikalime, nikafanye hivi, nikalimie watu, ndio nipate mahitaji. Lakini wao wakasema kwamba mimi ninalinga, ninafanyaje, na wakasema tumetumwa na wakamtaja tumetumwa na fulani. Basi baada ya hapo nikatibiwa na yule mganga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yale madude ya kurogwa yakawa yameisha, yakaamka majini, yakasema sisi ni majini, tumemlinda, tumemtunza wakati amerogwa na huo uchawi ilikuwa afe, lakini sisi ndio tuliosababisha huyu mama akapona akawa hai. Sasa kwa kuwa tulimlinda, tunataka na sisi sasa aifanye kazi yetu. Yule mganga akauliza kazi gani? Tunataka awe mganga wa kienyeji. Baada ya hapo nilivyofunuliwa nikatoka kwenye ile nyungu, mganga akanihadisia, na baada ya kunihadisia mimi nikakataa, nikasema siwezi kuwa mganga wa kienyeji. Basi nikashukuru tu nimepona, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa mzima kama baada ya wiki moja tu. Na baada ya hapo nikashikwa tena na ule ugonjwa.
Ulikuwa ugonjwa gani hasa?
Yalikuwa ni mapepo ambayo yalikuwa anasema ni misukule, nimetupiwa misukule. Ulikuwa ni ugonjwa wa kurogwa. Sasa baada ya hapo mimi nikawa nimetoka, nimerudi nyumbani. Na nilivyorudi nyumbani nikakaa mzima wiki moja. Baada ya wiki moja nikaanza tena kuugua. Nilivyoanza tena kuugua, nikawaza mganga mara ya kwanza alitusaidia, mume wangu hakumpa hela kwa sababu hela ya kumlipa alikuwa hana. Lakini nikawaza sasa narudije tena kwa yule mganga, na ikiwa mwanzoni amenisaidia na sina hela ya kurudi? Basi ikaonekana basi nitafute msaada kwa ndugu zangu ili nirudi nikatibiwe tena. Sasa nikaenda kwa kaka yangu mmoja, yeye ana uwezo, Mungu amemjalia kidogo. Nikaenda nikamhadisia, nilivyomhadisia kaka yangu akaniambia sina hela. Alivyoniambia sina hela, mke wake akaniambia mimi siamini kabisa hizo imani, labda kama unaweza kesho uje hospitali nikupeleke ukatibiwe. Kesho yake nikaenda hospitali, wifi yangu akanilipia gharama za matibabu, akanipima, lakini hawakuona ugonjwa wowote. Lakini wakati huo niko hoi sana. Na baada ya hapo walinipa dawa tu za maumivu, nikarudi nyumbani. Lakini siku ile ninatoka pale nyumbani kwa kaka, nilitoka kama mtu aliyechanganyikiwa, aliyekata tamaa. Sikuwa na matumaini tena ya kupona, nikahisi kwamba ninakufa. Basi nikatoka pale nikiwa ninawaza sana, sina msaada. Nikaja nyumba, njia yote nikawa niko najiongea sasa, naongea mwenyewe. Naongea nikiwa nasema kwamba hivi wananiroga mimi, nimewakosea nini? Nimewakosea nini? Mimi nimewakosea nini mpaka wananiroga? Mimi sina chochote, mimi nimewakosea nini? Ngoja niwaendee, ngoja niwaendee. Wakati huo mwanangu wa kwanza alikuwa anakaa kwa bibi yake akiwa na umri kama miaka 7-8. Nikampitia pale ili nije naye nyumbani. Yule mtoto nilivyofika pale akakataa kuja. Alivyokataa kuja, kwa hasira nilimkimbiza nikamshika, halafu nikampiga sana. Nilivyompiga sana mpaka watu wakawa wananishangaa, Mama Jose huyu yukoje, kama vile mtu aliyechanganyikiwa. Kumbe ni baada ya mawazo sasa naona mimi nateseka halafu sina msaada. Basi nikarudi nyumbani na yule mtoto. Nilipofika hapa nyumbani, ukweli sikuelewa kingine. Baada ya hapo nilijikuta nilikuja nyumbani nikachukua kiti nikaenda pale waliponiambia, walipo kwa yule mchawi ambaye nilijua ndo anayeniroga kupitia kuambiwa na mganga wa kienyeji. Nikaenda mpaka kule, walikuwa wamo ndani, ilikuwa ni mida ya jioni kama saa 1. Walivyokuwemo wako ndani, walivyonisikia ninaenda naongea sana pale, nafoka, natukana, na mimi nasema naua mtu hapa, naua mtu, wakajifungia ndani. Nikasema mnaniroga mimi, nikawa natukana kweli, mnaniroga mimi, nimewakosea nini? Mimi nimewakosea nini mnaniroga? Nikawatukana, nikafanya fujo pale, lakini wakati huo ninasikia harufu ya damu. Mimi natamani yani nipate mtu nimuue, nimfinye, ninywe damu. Nasikia harufu ya damu yani harufu nikivuta hewa nasikia harufu ya damu, natamani nipate damu ninywe. Sasa wale watu pale kwenye ule mji hawakutoka ndani, kiasi kwamba wangetoka ndani labda saizi tungekuwa tunaongea mengine. Basi baada ya hapo Mume wangu alikuwa yuko mjini kwenye shughuli zake, majira hayo alikuwa hajarudi nyumbani. Majirani zangu wakampigia simu, wakamwambia fanya haraka sana, njoo. Akaja, nakumbuka alikuja na teksi akijua kwamba labda nimezidiwa nipeleke hospitali. Lakini baada ya kufika hapa akakuta sio mimi tena. Walikuwa wanajaribu kunishika wanaume hata watano hawaniwezi. Mimi nikawa napiga, yani napambana tu, nasikia harufu ya damu, nataka ninywe damu, nataka ninywe damu. Sasa baadaye wakaja wakanishika kwa nguvu, wakanirudisha nyumbani, kwa kuwa ilikuwa ni nyumba ya pili tu kutoka hapa nyumbani kwangu. Basi walivyonirudisha hapa nyumbani, wakanipeleka ndani, lakini nilikuwa mtu anayeongea tu na sonya na yani mi ile harufu ya damu, harufu ya damu haishi, mimi natamani nipate damu. Sasa tulivyolala usiku, mimi ule sikulala. Yani sikulala kabisa, muda wote mimi namwangalia mume wangu kama amesinzia, nichomoke niende kule kwenye ile nyumba, niende nikafanye fujo, lakini shida yangu mimi nipate damu. Basi baada ya hapo mume wangu naye hakulala, lakini baadaye Mungu alisaidia, wakati panakaribia kukucha usingizi ukanipitia, ndipo na mume wangu akalala. Basi palipokucha nikaamka nikiwa vizuri, lakini nikiwa bado na hasira, lakini nikiwa bado sijielewi. Sasa akawapo huyo mwanangu huyu wa kwanza, huyu mkubwa, akiwa bado ana umri kama miaka hiyo 7-8, mdogo wake tena anayemfuata akawa analia anamlilia, yeye ameenda kucheza kwa nyumba za jirani. Sasa nikawa namuita ili aje amchukue yule mdogo wake acheze naye. Wakati anafanya hayo, hiyo picha inaendelea, mimi nilikuwa nafua hapa. Ghafla akapita yule mama yao na wale wachawi ambao walikuwa wananiroga mimi. Akapita hapa kwenye ua wangu, hapa palikuwa kuna njia. Basi alivyokuwa anapita hapa, mimi namuita Jose, Jose njoo umchukue mdogo wako. Jose nitakupiga mimi. Yani bado nina ile hali, mwili wangu haujatulia. Nitakupiga, nitakuua wewe, nitakuua. Yule mama akasema, akapita akasema, uramwicha, uliicha. Yani akaongea, unamuua, utajiua we mwenyewe kwa hasira. Sasa wakati huo mimi bado sijatulia, bado nina hasira kweli kweli na wale watu. Yule mama nilimkimbiza, nikamwambia nitakuua, nitakuua, nitakuua. Nikawa na hasira, yule mama akakimbia, akafika anajifungia. Basi ile hali ilinitesa kwa muda, ile hali ya hasira, kutotaka kuongea na mtu, yani bado ikanitesa kwa muda, lakini nikawa naomba, naomba. Sasa ikawa nafikia hatua nikitembea barabarani nikikutana na wale watu ambao ni maadui, ili nipishane nao inabidi nifumbe macho, maana nikiwaona naweza nikajikuta nimemrukia. Kwa hiyo nafumba macho, halafu napishana nao, nikifika kule mbele naendelea. Ili
Kwani kwa kipindi hicho kabla ya kupata hayo matatizo ama kipindi hicho unapata matatizo, hali yako ya kiimani ilikuwaje? Ulikuwa pia unaenda kanisani kuomba? Ulikuwa na kanisa ambalo unahudhuria huko ama ilikuwaje?
kabla sijashikwa na hiyo hali, kwanza kabisa mimi ni mzaliwa, nyumbani kwetu nimezaliwa, wote wanaabudu kanisa la RC. Nimebatizwa RC, nimepata kipaimara RC, komunio RC. Na nilikuwa mshirika mzuri sana anayependa sana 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 kanisa na mambo ya Mungu. Niliwahi kuimba kwaya nikiwa bado mtoto mdogo, tunaita kule Roma tunaita shirika la Mtoto Yesu. Na baadaye nilivyokuwa nikiwa darasa la 7 wakaniambia nimekuwa nihamie kwaya ya Viwawa, kwaya ya vijana, nikahamia huko. Na baadaye nikapata mume nikaolewa, nikahamia kanisa la Anglikana. Sikuacha kusali kamwe, nilimpenda sana Mungu kupita kawaida, sikuacha kabisa kusali.
Okay, tuendelee sasa.
Basi baada ya hapo ndipo nikawa nimetulia. Nikivyotulia hapo, ile hali ikawa inaendelea kunitesa, inaendelea kunisumbua, lakini baadaye ile hali ikaisha. Ilivyoisha ule ugonjwa ukarudia, ukaendelea. Sasa nikawa nawaza sana, mimi naugua, mimi ni maskini, kwa nini wananitesa kiasi hiki? Kwa nini mimi nimewakosea nini? Hiyo hali ikaendelea kunisumbua. Lakini wakati huo maisha yangu mimi nashinda kwenye mashamba ya watu, nalima vibarua, nifanyeje? Lakini sasa wameniroga, ninaumwa, siwezi tena kufanya kazi nikakidhi mahitaji yangu, ni dhaifu, ni mtu wa ndani. Nikaendelea na hiyo hali ya udhaifu, nikaugua yapata miaka 3 nikiwa ni mgonjwa. Na wakati huo mume wangu ndio anaenda kuhemea sokoni, anakuja anapika, Aende kutafuta riziki, aje apike chakula, chai, watoto wale, afue nguo za shule, hivyo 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 hivyo. Wakati huo yale majini yanaendelea kusema kwamba sisi tunataka afanye kazi yetu, tunataka afanye kazi yetu, tunataka afanye uganga kwa sababu sisi tulimpenda akiwa bado mdogo na sisi ndio tumemlinda, tunataka afanye kazi yetu. Wakati huo mimi ninakataa, ninalia sana, nasema mimi siwezi kuwa mganga wa kienyeji. Na ule ubishi wa kuendelea kukataa ndio uliopelekea mimi niugue miaka 3. Yawezekana ningekubali mapema nisingeteseka kiasi hicho. Kwa hiyo nikawa ninaendelea na kukataa, naendelea na kukataa. Sasa ikafikia hatua siku moja mume wangu alichoka kuniuguza, akaniambia hivi, Mama Jose, mke wangu, mimi nimechoka kukuuguza, naomba nikupeleke kwenu wanisaidie. Sasa wakati anasema hivyo, mimi nampenda mume wangu, nawaza kabisa huyu mume wangu kweli amejitahidi kunihangaikia, imeshindikana. Anaponipeleka nyumbani nikiwa kwenye hali hii, huyu ataoa mke mwingine na mimi nampenda. Wakati huo ninalazimishwa kuwa mganga, yani nikiwa mganga tu nitapona na yale majini. Ikanilazimu kukubali uganga wa kienyeji ili niendelee kuishi na mume wangu. Basi nikakubali hivyo hivyo, yani sikuwa napenda, sikuwa nataka. Basi nilivyokubali, kitendo cha kukubali tu kwamba nitakuwa mganga, nikapona. Nilivyopona, lakini ule uzima ukawa ni wa wiki moja tu. Baada ya wiki moja yale majini yaliendelea kusema, sawa, umekubali, lakini tunataka sasa uanze kazi. Tunataka nyumba. Huku kwetu Waha tunaita nyumba za ngondano ama nyumba za asili ya Kiha za kienyeji, ni nyumba za msonge. Sasa mimi wakati yale majini yanasema vile, bado nikaendelea kukataa. Nikaendelea kukataa, nikaendelea kukataa. Nakumbuka siku ile nyumba inajengwa, mimi nilikuwa nimeshapoteza fahamu kabisa. Mume wangu akakimbia hapa kwa jirani, akamuita baba mmoja ambaye sasa hivi ameshakuwa marehemu, anaitwa Mzee Patrick Nkobanyi, ni nyumba tu hii hapa ya jirani. Akaenda akamuita. Alivyomuita akaja. Alivyokuja akauliza, kwani shida ni nini? Akasema shida hayo majini anasema tujenge nyumba. Akasema sasa kama shida ni nyumba tu, kwa nini tupoteze mtu afe kwa ajili ya hiyo nyumba? Kwa nini msitafute mtu akajenga? Kwa hiyo akatafutwa mtu akajenga ile nyumba, mimi nikiwa nimezimia sielewi chochote. Nilikuja kupata fahamu na nikatoka na nje na nikapata na nguvu za kutoka nje. Namkuta babu mmoja ambaye na yeye tayari dakika hii ameshakuwa marehemu. Anakaa tu chini barabara hii hapo, chini kidogo hapo. Ameshazungusha lile duara la nyumba, ameshasimika na ile miti imekutana kwa ajili ya kujenga nyumba. Nikatoka nikakaa hapo. Nikiwa namwangalia yule babu nililia sana. Nililia sana nikiwa namtazama yule babu alivyokuwa anajenga ile nyumba. Na wakati huo nikawa nasema, Mungu uko wapi? Mungu ungekuwepo, usingeruhusu hili. Basi nikalia nikiwa namtazama yule babu. Nikamchukia sana yule babu, kitendo cha kujenga ile nyumba. Mimi sitaki. Basi ile nyumba ikajengwa hapo, ikamalizwa, mimi nikawa mzima. Lakini ule uzima wangu bado tena ukawa ni wa wiki moja. Baada ya hapo yale majini yalianza kusema tena, kweli tumeiona nyumba, lakini tunataka uanze kazi ukachimbe dawa. Wakati huo hata mme wangu anasema nimechoka, nimechoka. Yaani anajibu yale majini kwa hasira kiasi kwamba angekuwa anayaona hata makofi angeyapiga. Lakini akawa anasema nimechoka. Mwisho mimi nikaendelea kukataa. Yaani kila hatua mimi nilikuwa mbishi. Mpaka nilikuwa nafanya kile kitu nikiwa kwenye hali mbaya sana, sijiwezi. Basi nikaendelea kukataa tena. Nakumbuka tulienda kuchimba dawa nikiwa hoi, siwezi hata kutembea. Nilikuwa natembelea vidole gumba vya miguu yangu, vya miguu, yani kidole hiki kimoja tu cha mguu ndio nilikuwa natembelea. Na mume wangu akiwa ameshika jembe na upanga, tukaenda msituni tukachimba dawa. Na wakati huo yale majini tulivyofika kule yalikuwa yameshatoa maelekezo aina ya dawa tunazotakiwa kuchimba. Basi tukachimba, na sikuwa naweza kuchimba, nilikuwa namuonesha mume wangu anachimba, Tunarudi. Tulivyorudi hapa akaparua, mimi nikawa naparua yanatwanga kwa sababu nilikuwa sina nguvu za kutwanga. Baada ya hapo nilisikia uzima tena wa muda mchache tu. Zile dawa zikakauka. Siku moja akaja mtu ambaye alikuwa amejifunga ushungi kote, yani yamebaki yanaonekana macho tu. Akasema, akapiga hodi, nikamuitikia karibu, njoo huku ndani. Njoo huku ndani, mimi siwezi kuamka naumwa, nilikuwa nimelala sebleni kwenye kiti. Akaja mpaka ndani. Alivyokuja mpaka ndani, akaniambia mimi nimetoka Mayange. Nina mgonjwa mwanangu anaumwa, naomba unisaidie.
Mayange ni wapi?
Mayange ni kijiji kama cha sijui cha 12 sijui cha ngapi kutoka hapa, ni mbali kweli.
Okay.
Na wakati huo nikamwambia, we dada, mimi sio mganga wa kienyeji. Kweli natakiwa niwe mganga, lakini sijawa mganga na sijui nakutibuje. Akalalamika kweli, akapiga hadi magoti na niambia nimsaidie. Na mimi wakati huo sijui namsaidiaje, kwanza sivitaki. Basi yule dada nilivyokataa akaondoka. Alivyoondoka hali yangu ikabaki inazidi kuwa mbaya. Ikawa mbaya. Wakati huo yale majini anasema hivi, kumbe bado haujanyooka, acha tukunyooshe. Nikazidi kuugua zaidi, hali ikawa mbaya sana. Hali ilivyokuwa mbaya zaidi, baadaye ikawa kama siku ya tatu akaja mtu mwingine. Nilitoka sebuleni kwangu nikiwa natambaa mpaka kwenye kile kinyumba ambacho kilijengwa kwa ajili ya yale majini. Nikafanya vile, nikaanza kumpigia ramli. Na hatimaye tangu siku hiyo nikawa nimejikuta nimeanza uganga wa kienyeji. Nilifanya hivyo nikiwa sipendi, lakini baadaye nikaanza kuizoea ile kazi. Nilivyoanza ilivyofika mwaka wa tatu, lakini siku zote hizo sikuwahi kuwa mzima hata siku moja. Mwaka wa tatu yale majini yakasema, wakati wa kusilimishwa uwe Muislamu umefika. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia, inatakiwa usilimishwe ili ufunge mwezi mtukufu. Hapo napo nilikataa, kwa kuwa dini la Kiislamu sikuwahi kulipenda tangu nikiwa mtoto mdogo. Basi mimi nikakataa. Nilivyokataa nikaugua tena sana. Nilivyougua sana, yale majini yakawa yanasema, yanamwambia mume wangu, tunaomba ututafutie shehe ili aje amsilimishe. Ukikataa tutajua tunakompeleka sisi, tutamsilimisha, tutamrudisha hapa baada ya siku tatu akiwa amesilimu. Mimi nikawa nakataa. Mume wangu ananiambia nikubali, mimi nasema hapana, kwani vyenyewe ndio viliniumba mimi, bora nife tu. Mimi kama nikufa acha nife, vyenyewe ndio viliniumba mimi nipelekeni kanisani. Lakini sikupata hata msaada wa mtu kunipeleka kanisani. Kwa kweli nitamani sana nipelekwe kanisani, sikupata msaada wa mtu kunipeleka kanisani. Kila aliyekuwa anakuja alikuwa anaunga mkono tu swala, yani anaweka ndio, haweki hapana, hapana tumpeleke huko, hapana. Yani kila anayekuja anaunga tu mkono ndio, yani kama vile na watu wanaonikandamiza mimi wanayatetea majini. Basi ile hali kanitesa, nikaugua tena kwa muda mrefu. Sasa kwa kuendelea kukataa, siku moja usiku, ilikuwa imebaki kama siku 5 ule mwezi mtukufu wa Ramadhani wa Waislamu ufike. Sasa yale majini yakasema, kwa kuwa umekataa, yanamwambia mume wangu, umekataa kuleta shehe hapa, sisi tutampeleka tunakojua na tutamrudisha hapa baada ya siku 3 ili aje akiwa amesilimishwa na anafika nafunga. Wakati huo nilikuwa siwezi hata kuinuka kufanya chochote, yani siwezi chochote. Nikitembea natembea kama anayetambaa, kama mbuzi, naweka mikono chini na miguu, ndio naenda hivyo. Basi siku hiyo usiku wa manane, ghafla nilikuwa nimesinzia, ghafla nikaamka. Nilivyoamka sijielewi, nikafungua mlango huku niko naongea tu, naongea mwenyewe. Mume wangu, Mungu saidia, akashtuka na yeye akaniona. Alivyoshtuka mimi nikafungua mlango, alijaribu kunizuia, sijui nilikuwa na nguvu za kiasi gani, ni kama nilimsukuma tu hivi, lakini aliangukia huko, halafu mimi nikakimbia. Nilivyoondoka nikakimbia, nikaenda mpaka sehemu. Wakati huo yani nusu ninajielewa, nusu sijielewi, yani nipo nipo tu. Ninaona ninatembea kwa miguu yangu, nikakimbia mpaka mto unaitwa Mto Bogwe. Nilivyofika Mto Bogwe, nilifika ninaruka ndani ya maji usiku kwenye giza nene. Nilivyofika naruka ndani ya maji, ukweli sikuroana hata tone.
Lakini nilivyotua kule chini ya maji, nilijikuta nimetua kwenye barabara nzuri sana ya lami. Nikaendelea kutembea kwenye ile barabara, nikafuata tu, nikafuata tu, nikafuata. Nikafika sehemu kuna geti zuri sana. Lakini kuna watu wamesimama pale kama walinzi, na walikuwa wamevaa mavazi kama yale ambayo Wayahudi waliomsulubisha Yesu walivyokuwa wamevaa, na mikuki wameshika pale, wamesimama mlangoni. Nilivyofika tu pale, mmoja alinishika bega mkono wangu wa kushoto humu, mwingine akanishika humu, wakanipeleka kule. Lakini ile hatua na staili ya kunipeleka ilikuwa kama vile wanaburuza sijui nini, yani hakuna, sio ya upendo, yani kama ya hasira, wananipeleka vibaya. Walivyonipeleka tukafika sehemu tukakuta kuna msikiti mkubwa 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 sana. Pale walikuwa mule ndani wamekaa watu wamezunguka duara, mashehe watupu, wengine wana ndevu mpaka huku. Wakanifikisha pale, wakanipeleka mpaka pale katikati, wakaniweka hapo, wakatoka. Sasa wale mashehe walikuwa kama wanasali, wanainama, wanainuka, wanainama, wanagongesha vichwa vyao chini, wanainuka. Walivyoinuka, mmoja akaniangalia, tukakutanisha macho, hakurudi kuinama. Wengine tena akawa anawaambia wengine wote, hatimaye wakaniona. Wakaanza kuongea lugha fulani, sijui astakafirura astakafirura. Wakaanza kuongea maneno ya Kiarabu wakiwa kama wanashangaa wanashangaa, alafu wakaanza kufokezana, wakaanza kufokezana. Baadaye wakawaita wale walionipeleka waje kunitoa pale. Mimi naona ishara tu, naelewa hapa kuna nini. Basi wakaja tena wakanitoa, wakanishika kwa nguvu, wakanipeleka. Wakati huo kinywa changu sijui kilikuwa kimewekewa nini, siwezi kuongea, ila ninaona tu kila kinachoendelea. Basi wakanitoa pale, wakanipeleka. Tukiwa njiani wakaniambia hivi, wewe mama, huku tunakokupeleka watakayokuambia usikatae, kwani ukikataa utapelekwa sehemu ya mateso. Wapo wengi waliokuja huku wakawa wabishi kama wewe, hawakurudi tena duniani. Ngoja tukupitishe sehemu ambayo ipo wanateseka watu ambao walikataa masharti ya huku na hawakurudi duniani, wanateseka. Wakanipitisha sehemu moja, kulikuwa kuna mapipa yamejaa maji, na chini ya yale mapipa kuna mafiga, na chini ya mafiga kuna moto wa ajabu sana, unawaka sana, yani unawaka sio kawaida. Lakini juu kuna watu wamefungwa kama kamba. Sasa zile kamba sijui nani alikuwa anaziteremsha, yani wale watu unaona wanateremka, wanapanda, wanadumbukia kwenye yale maji, yani yale maji yakiwa yanachemka mpaka anafanya pu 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 pu, yani yanataka, yani kama vile utafikiri kuna mawe humo kwenye yale maji. Sasa wale watu wanateremshwa humo, wanaingizwa humo, wanapiga kelele, wanalia kilio kisicho cha kawaida. Baadaye wanapandishwa tena, wanadumbukizwa. Akaniambia hawa unaona ndio maisha yao hivyo usiku na mchana. Mimi sikuwa naweza kusema chochote, nikaona tu. Baada ya hapo tukaendelea na safari. Tulivyoendelea na safari, wakaniambia hivi, huku tunako kupeleka watakupa pete. Hiyo pete itakusaidia duniani, utakuwa mganga mkubwa sana, utakuwa na tajiri mkubwa sana, kila mgonjwa atakayemleta kwako atapona. Basi tukaenda mpaka kule. Tulivyofika ile eneo, nilimuona mtu wa ajabu sana. Alikuwa ni mwanaume mnene sana, halafu mrefu sana, amekaa kwenye kiti, lakini ni kama Mwarabu au mzungu, na mkononi mwake alikuwa ameshika pete anairusharusha hivi. Alivyokuwa anairusharusha hivyo, tulivyofika lile eneo alikuwa ametupa mgongo, aligeuka. Alikuwa amekaa kwenye sturi kama zile wanazouzia baa. Alivyogeuka akaniona, tukakutanisha uso, akafoka, akaongea kwa Kiswahili akasema, mmeleta hiyo takataka hapa, toeni hiyo takataka, peleka huo uchafu huko. Akawa anasema mnaleta leta majitu yana hayo mamisalaba misalaba hapa, peleka huo uchafu huko. Yeye akawa ameona msalaba kwangu, lakini mimi huo msalaba sikuuona. Nikawa nimefukuzwa tena kule. Wale watu wakanileta mpaka kwenye lile geti nililoingilia, wakaniachilia, nikafata ile barabara, nikajikuta tena ninatoka kwenye maji, nikarudi nyumbani mpaka hapa nyumbani. Nakumbuka nilimkuta mume wangu tu amekaa hapa uani, amepoteza matumaini, alishawaambia watu waanze kunitafuta. Nikapita ninaondoka, lakini nikiwa njiani ninatoka kule, Nikakutana na mtu ambaye alikuwa ni mrefu sana, mwisho wake juu siuoni, lakini akiongea sauti yake utafikiri iko hapa kinywa kwa kinywa na mimi. Akaniambia hivi, ulioyaona huko usiyaseme, siku ukiyasema utakufa. Akaondoka. Nikaja mpaka nyumbani, nikafika naingia kitandani. Kitendo cha kuingia kitandani na kulala, ule ugonjwa tena ukanirudia, nikawa sijiwezi tena kwa jinsi yoyote. Mume wangu alijaribu kuniuliza ulikuwa wapi, lakini sikuweza kumwambia kwa sababu nimeambiwa nisiseme na nikawa naogopa. Basi muda ukaenda paka kucha, zikapita kama siku 3, 4, 5, niko hoi. Yale majini tena yanaendelea kudai, tunataka asilimishwe, tunataka asilimishwe, mwezi mtukufu umefika. Nakumbuka siku hiyo nilipoteza tena fahamu nikiwa ndani. Mume wangu alikimbia, akawaita majirani wakaja, akakimbia nyumbani kwao, akamuita mama yake na ndugu zake wakaja, akakimbia nyumbani kwetu akawaita wakaja, akakimbia kumtafuta shehe. Kitendo cha shehe kufika tu hapa nyumbani kwangu, mimi nikapata fahamu. Nilivyopata fahamu, yule shehe akasema mleteni huku. Nikaja nikachukuliwa chumbani. Nakumbuka miongoni mwa watu walionikuja kunibeba chumbani, huyu binti ambaye yuko hapa nyumbani, huyo binti mrefu hapo anaosha vyombo, alikuwepo pamoja na dada yake anaitwa Evodia. Wakaja wakanitoa chumbani wakaniweka sebleni. Nikiwa niko sebleni, nikakuta sebule yangu imeshajaa watu. Sasa nikawa nalia sana, nikawa nalia sana. Nilivyokuwa nalia sana, nikawa natazama wale watu, nikimwangalia yule shehe, ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu siku zote, ni mtu ambaye nilikuwa namuelewa siku zote, maana kwao na huyo shehe na kwetu nakozaliwa ni kama sio mbali, ni majirani. Sasa ni mtu ambaye nimemzoea, lakini siku ile akawa ni mtu wa tofauti sana. Alikuwa amekaa kwenye kochi la mtu mmoja, lakini nilikuwa namuona ni mnene sana sana sana, halafu ni mrefu, kichwa chake kinagonga kwenye bati akiwa amekaa. Kwa hiyo nilikuwa nikimtazama hivi naogopa, narudi kuangalia pembeni, nikimtazama naogopa. Najaribu kujitetea, nitafute mtetezi pale, hayupo. Nalia, nalia sana, lakini hakuna wa kunisaidia. Nikamwambia mume wangu, wewe leo umeniletea shehe, unataka nisilimishwe mimi niwe Muislamu. Tutawezaje kuishi mimi nikiwa Muislamu, wewe ni Mkristo? Mume wangu akaniambia, Mama Jose, kubali tu usilimishwe ili upone, mke wangu unateseka sana.